Mpenzi mtazamaji wa Bona TV, nipo ukweni kwa kina Amina Saidi, mama ambaye aliweza kupoteza familia yake, mume pamoja na mtoto mmoja pamoja na mfanyakazi baada ya mlipuko ambao uliosababishwa na gesi. Tuko hapa nyumbani ambapo hapa ni ukweni kwa kina Amina, na tunafahamu kwamba mumewe ndiye alianza kufariki, baada ya hapo akafata mtoto wa miaka miwili, wa miezi miwili. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema kwamba mtoto wa miaka 7 wa Bi Amina bado yuko hospitalini na hali yake ni mbaya zaidi. Leo umauti umeweza kumkuta mama huyu baada ya kustahimili ndani ya siku kadhaa baada ya mlipuko huo ulipoweza kutokea. Hapa ni ukweni kwa akina Amina ambapo yeye ameweza kupoteza mume, mtoto pamoja na leo ameweza kuondoka yeye mwenyewe. Lakini familia, je, wao wana lipi la kuzungumza? Tuko hapa, nia ni kufahamu chanzo kilichotokea kusababisha mlipuko huo ni nini. Basi tuko hapa na mmoja ya wanafamilia, yeye akituelezea kwa kina kabisa taarifa ya chanzo cha moto huo ambao unasadikika ulisababishwa na mlipuko wa gesi.
Kwa jina naitwa Suleiman Rasuli Msangi, ni baba mdogo wa marehemu, yani wahanga wa familia hii. Tukio hili lilitokea tarehe 18 mwezi wa 5, siku ya Jumatano, majira ya saa 2 na dakika zake za usiku. Kwa mujibu wa marehemu, alidai kwamba muda wa jioni gesi ilikwisha. Baada ya kuisha, wakati anabadilisha mtungi mwingine wa gesi, sawa, ghafla ukatokea mlipuko. Mlipuko ule ulitapakaa ndani ya nyumba yote, yani jikoni na sehemu nyingine ambazo kulikuwa kuna iko familia nyingine, yani mama, mtoto mmoja na binti msaidizi wa kazi. Kwa hiyo kwa taharuki ile, huku wengine wakiwa wanapiga kelele na ule moto umetokea pale, baba alichokifanya akiwa na mtoto mdogo ambaye naye pia ni marehemu sasa hivi, baba alikwenda sebleni kule. Kwanza alianza kutoa mtungi, kwa sababu alichoona pale ni mlipuko kwenye mtungi na kwenye jiko. Kwa hiyo kwa haraka haraka akatoa mtungi akautoa nje. Baada ya kutoa mtungi nje, wakati anarudi ndani tena anaona taharuki tena sehemu ambayo watu walikuwa wanaangalia TV, yani sebleni, yani mke wake na mtoto na binti wa kazi. Kwa hiyo kule alivyoona taharuki akawa anajaribu kwenda kutaka kuwaokoa wale kule. Alichokifanya, akaona jiko tena lile linaendelea kama kuwaka, bado mtungi ameutoa nje. Akatupa mtungi nje, akatumia nguvu nyingi na muda mwingi kwenda kuokoa familia yake. Akaenda kuokoa mtoto mdogo alikuwa kule sebleni.
Alikuwa mtoto wa miaka mingapi?
Mtoto alikuwa na miaka 2.5 na mwingine miaka 7. Kwa hiyo huyu wa miaka 2 ambaye anaitwa Falhumu, yeye ni marehemu, ameshafariki. Katika tukio hilo la watu watano, aliyebaki ni mdogo ambaye wa miaka 7 ndio ambaye bado yuko Muhimbili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mazingira ya tukio yalikuwa ya namna hiyo. Ni tukio ambalo limetuumiza sana. Limetuumiza kwa sababu ni kitu cha ghafla, alafu familia moja kwa wakati mmoja, lakini ndivyo Mungu alivyopanga.
Tungependa kufahamu labda huyu mtoto ambaye sasa hivi amebaki, hali yake ikoje?
Hali yake anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, bado anakula kwa mpira, ijapokuwa wote kiwango walichoathirika kinafanana, yani kuanzia hawa marehemu wote na mpaka huyo aliyobaki, kiwango cha kuathirika kwenye kuungua kinafanana.
Poleni sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Bona TV, hii ndio hali halisi hapa ukweni kwa kina Amina, mama ambaye taarifa zilikuwa zinasema kwamba familia hii iliweza kuteketea kwa mlipuko wa gesi huko nyumbani kwao Kivule. Na leo tumeweza kumsindikiza Amina katika makazi yake ya milele, ambapo leo ndo mazishi yake yamefanyika baada ya siku ya jana kuweza kufariki. Familia hii ilikuwa na watoto wawili, baba mfanyakazi pamoja na Amina mwenyewe ambaye ndo mama mwenye nyumba. Sasa leo Amina ameweza kupoteza maisha yake, lakini tuko hapa nyumbani kwao na tulikuwa tunakufahamisha matukio yote ambayo yaliokuwa yanaendelea hapa. Baba tayari amefariki na mtoto wa miezi miwili tayari ameweza kufariki, lakini tumeambiwa kuna mtoto wa miaka 7 ambaye yeye bado yuko hospitalini, hali yake ni taabani.
Wewe mpenzi mtazamaji wa Bona TV, una lipi la kutuambia? Lolote kama unalo la kuchangia, tucheki kupitia YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube, kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunapatikana kama Bona TV. Mimi ni Vida Mswahili, mwenzangu ni Director Aaron ambaye yuko nyuma ya kamera. Asante.